Viongozi eneo la Taita Taveta wakiongozwa na naibu kamishna Chaka Nyamawi wamekashifu wazazi wa eneo hilo kwa kutofuatilia mienendo ya watoto wao, hivyo kuchangia utovu wa nidhamu shuleni ambapo wanafunzi wamekuwa wakienda kwenye mikahawa usiku, matumizi ya mihadarati na mimba za mapema kwa wasichana. Kadhalika, Chaka ameagiza kuzimwa kwa mtandao katika afisi zote za serikali ifikapo saa 10 jioni ili kuzuia hulka ya vijana wengi kutazama picha chafu mitandaoni, akisema imekuwa tishio la usalama wa Taveta.
Katika shule zetu nyingi bangi zinasambazwa shuleni. Watoto wetu wa sekondari wanavuta bangi, wa kike na wa kiume. Sasa jamani, hata kama Bwire alipe karo yote, tusipoangazia hilo jambo utakuta kwamba kwa kweli itakuwa ni kazi ya bure. Na DCC amezungumzia kwamba watoto wetu wengine wakiingia darasani wakati wa mtihani wanalala, na akawa ameambiwa kwamba ni kwa sababu ya njaa.
Tunasikia watoto wetu wanapewa mimba na unawaacha nyumbani. Jamani, mtu akipatia mtoto mimba, hukumu yake kwa koti ni maisha. Hamjasikia? Wacha niwaeleze hii maneno. Mimi ni mwanasheria. Mtu akipatia mtoto mimba, hukumu yake ni maisha kotini. Kama wewe ni mzazi na una mtoto amepatiwa mimba na unamficha na haujaenda kuripoti kwa DCC, tukikutana na wewe na yule ambaye amempatia mimba mlichangia kupatia huyo mtoto mimba.